Jezi hii inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na wanasimba tungependa kuona siku hiyo tunakuwa na mtoko huu, mtoko maalum kwa ajili ya kwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Asanteni sana wana home wa away, tusogee mbele. Baada ya kumalizana na Al Ahly hapa Benjamin Mkapa machinjioni, tunageuka naye kwenda naye nyumbani kwao Cairo International Stadium. Huko tunakwenda kutinga hii nyeupe, na yenyewe imeandikwa vile vile kama ambavyo imeandikwa hii jezi ya nyumbani, nayo inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na sio inapatikana kesho, inapatikana sasa hivi. Yaani napozungumza na wewe mzigo tayari upo dukani. Na hii ndiyo tofauti ya Sandaland na watu wengine. Yaani wakati anasema na anafanya hapo hapo, hasemi leo afanye kesho, anasema leo anafanya hapo hapo. Asanteni sana wadada wazuri na mkaka. Ndugu zanguni, hili ndio tukio kuu ambalo limetuleta hapa, na kwenye kumalizia malizia tu tuseme kwamba bado tunaishi kwenye wiki yetu ya African Football League, na ratiba nzima tumeshaielekeza jana kwa wanasimba wote kuifuata. Yaani ndani ya wiki hii wanasimba tuna namna ya kuzungumza, wanasimba tuna namna ya kuishi, wanasimba tuna namna ya kuvaa, wanasimba tuna namna ya kula na kutembea. Lazima tujitofautishe sisi na watu wengine ambao kwa kipindi hiki hawana shughuli ya kufanya. Simba Sports Club tuna jambo la kufanya, nalo ni African Football League. Kuna mtu mmoja nimemsikia anasema michuano hii haina vigezo, yaani CAF wameingiza ingiza tu timu. Hawa ni watu ambao vichwa vyao vina shida ya kufikiri. Hakuna kitu duniani kisichokuwa na vigezo. Hata kufa kuna vigezo. Upate ajali, uumwe, uzeeke, hivyo ni vigezo vya kufa. Sembuse mashindano ambayo watu wameandaa yakose vigezo. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wana maneno mengi ya kujifariji, waone kama tunafanana, lakini sisi jibu letu ni moja tu kwamba hii haiwahusu. Hata kama hakuna vigezo vya kushiriki, tufanye tu basi. CAF wameamua tucheze, tushiriki kwa sababu ya rangi ya jezi yetu, nayo vile vile ni vigezo. Kwa hiyo ziko sababu za msingi, wenye mamlaka. CAF sio watu wa hovyo hovyo, yaani wakae wachague timu 8 bora alafu seme hakuna vigezo. Watu kama hawa ni wa kuwapuuza na kuachana nao, wanakaribia mwisho wa kufikiria kwao. Ndugu zanguni wana Simba, tupo kwenye mchaka mchaka mzito, na lengo la kufanya hamasa kwanza ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ambao umefanyiwa marekebisho, lakini vile vile ni kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania kuna Simba Sports Club. Lengo letu ni kuambia FIFA na CAF pamoja na AFL Company ya kwamba hamkukosea hata kidogo kuileta AFL katika ardhi ya Tanzania. Lazima tupige kelele, lazima tuzungumze, kila mmoja afahamu ya kwamba Simba ni watu sahihi kuwapa shughuli na wakaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, narudia tena, mazungumzo yetu wiki hii ni African Football League. Mtu asikuletee habari nyingine yeyote ile. Akikuletea mipango yake, mwambie wewe tazama msimamo wa ligi, unashika nafasi ya ngapi, kazungumze na wa chini yako. Sisi tuko juu, hatuna wa kuzungumza naye, tunazungumza na Al Ahly tarehe 20 ya mwezi wa 10. Ndugu zanguni, jana tumetangaza ratiba ya hamasa ambayo tunakusudia uzinduzi wake tuufanyie katika fukwe za Coco, na nitumie nafasi hii mwenyekiti try again kukualika uje na nguo ya beach tuje African Football inaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Itakuwa ni balaa kubwa siku hiyo.
Kwenye AFL Simba Beach Bonanza tutakuwa na mashindano mbalimbali ya matawi ya Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza ule umoja kuelekea tarehe 20 yetu. Na kesho siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana, baada ya kuswali Ijumaa tunaingia barabarani. Kesho kutakuwa na tukio maalum la upangaji wa draw ya makundi kwa ajili ya African Football League Simba Beach Bonanza. Zile timu zote ambazo zimejiandikisha kwenda kucheza kwenye bonanza letu pale Coco Beach, kesho tunakwenda kuchezesha draw. Yaani tunafanya vitu vya kisuper league, vya kikubwa kubwa, sio kufika pale alafu useme wewe utacheza na yule. Tunafanya draw maalum, draw official ambayo itakuwa mubashara Azam TV pamoja na vyanzo vyote vya habari vya Simba Sports Club. Dunia nzima ijue ya kwamba Simba wamefanya draw ya matawi yao. Na tukio hili tutaifanya Buguruni katika tawi la Nevada kwa Mnyamani pale. Waandishi wa habari mnakaribishwa. Wiki hii mtakuwa busy sana. Kwa hiyo kama unaweza kuaga nyumbani mwandishi, uage kabisa, utarudi tarehe 21 asubuhi kwa sababu utakuwa very occupied. Tuna matukio mengi na sio matukio ya kujaza kadi za kamera, ni matukio yenye mvuto ambayo watazamaji wenu watafurahia kuona. Yaani ni content zenye mvuto zinatoka Simba Sports Club. Kwa kesho tutaanza na maandamano mafupi kutoka sokoni Buguruni mdogo mdogo mpaka tawi la Nevada Buguruni. Pale tutatumbulika kidogo, tutatimua vumbi za kutosha, na baada hapo tutakwenda kwenye zoezi letu la upangaji wa draw. Nitoe rai kwa matawi yote ambayo wanahitaji kushiriki AFL Simba Beach Bonanza, watume majina yao kwa Chiko hivi sasa, kwa maana jina la tawi, na ni muhimu likawa tawi rasmi ambalo linatambulika kutoka Simba Sports Club. Baada ya draw yetu ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi ndio itakuwa uzinduzi wenyewe wa hamasa. Hamasa itaanzia makao makuu ya Simba kwa maana ya Msimbazi. Tutatoka pale mdogo mdogo kwa maandamano ya magari mpaka Coco Beach. Tukifika Coco Beach pale itakuwa ni siku ya kufurahi wanasimba wote, siku ya kusherehekea wanasimba wote, pamoja na michezo mbalimbali kwa ajili ya kuleta hamasa. Jezi mpya ya mnyama itapatikana Coco Beach. Tiketi za mnyama zitapatikana Coco Beach. Kila bidhaa kuelekea katika mechi yetu itapatikana katika fukwe ya Coco Beach. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kununua kukata tiketi, tukutane Coco Beach kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Maandamano yatakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi pale Msimbazi Kariakoo. Ukichelewa unaachwa mdogo mdogo mpaka Coco, tunakwenda kufanya balaa letu pale. Ndugu zanguni wote mnakaribishwa. Baada hapo ratiba nyingine tutaendelea kujuzana kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini kuelekea tarehe 20 yetu tumerejea tena kwa kishindo tukiwa na shabiki bingwa. Wale ambao wamewahi kucheza na kunufaika na shabiki bingwa wanaifahamu vizuri kabisa. Safari hii shabiki bingwa imerejea tena, na safari hii mshindi wa shabiki bingwa ambaye atashiriki atajipatia tiketi ya platinum na mazagazaga yake yote kwenda kumuona mnyama tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa shilingi 1000 yako unapata tiketi ya platinum yenye thamani ya shilingi 200,000, unakwenda kumuona mnyama. Cha kufanya ni kushiriki tu. Maelekezo yote ya namna ya kushiriki shabiki bingwa utaipata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Simba Sports Club.